Karibu mwanamichezo, tuzungumze michezo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV, sehemu pekee tunazungumza michezo. Tunachakata habari zote za kimichezo za hapa nyumbani na hata katika anga la kimataifa. Nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa katika taifa letu la Tanzania mwakilishi ni mmoja tu katika michuano ya kimataifa, namzungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba, ndio ambao wamesalia kwa sababu watani zao wa jadi ambao ni wananchi Young Africans tayari wameshaondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa leo Mpenja TV tumekuandalia safari mzima ya wananchi Young Africans katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Walianzia wapi? Matokeo katika michezo mbalimbali ambayo waliweza kuicheza katika ligi ya mabingwa msimu huu yamepatikanaje? Yote utayapata hapa. Nikwambie kwamba kama bado hujasubscribe, hujashare, hujalike na comment, basi fanya hivyo ili uweze kuandika ujumbe wako kutokana na kile kitu ambacho utakachokisikia siku ya leo kuhusiana na safari mzima ya wananchi Young Africans katika mashindano ya kimataifa. Jina langu ni Maunga Junior. Ukinikosa hapa Mpenja TV unanipata pale Instagram, natumia jina hilo hilo @official Maunga Junior. Kwambie tu kwamba safari ya wananchi Young Africans katika mashindano ya ligi ya mabingwa ilianzia pale tu kwa wananchi Young Africans walipotoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa watu wenye kumbukumbu wanakumbuka kwamba wananchi Young Africans waliweza kutangaza ubingwa wao pale mkoani Morogoro katika mchezo wa mwisho ambao wao walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Hapo ndipo ambapo safari yao ya wananchi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa ilipokuja kuanzia. Baada ya kutoka hapo wakasubiri ratiba kutoka CAF. Mchezo wa kwanza utachezwa lini, na hatimaye ratiba ikatoka. Wananchi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024 wakaanza mbilinge bilinge katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo huo ulikuwa dhidi ya Vitalo kutoka pale katika taifa la Burundi. Mchezo huo ulifanyika katika dimba la Azam Complex hapa hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya dakika 90 wananchi Young Africans wakaibuka kidedea cha mabao 4-0 dhidi ya Vitalo. Ukiachana na mchezo huo, mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo wa marudiano dhidi ya hao hao Vitalo kutoka katika taifa la Burundi, na mchezo huo ulifanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024. Katika mchezo huu wananchi Young Africans wao walifanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa mabao 6-0. Unaweza kuona kwamba kwenye mechi mbili za mwanzo kabisa wananchi Young Africans waliweza kufanikiwa kufunga mabao 10, na timu ambayo iliweza kukutana na hicho kichapo na sio timu nyingine, hiyo ni Vitalo kutoka pale katika taifa la Burundi. Kwa hiyo waliweza kufunga mabao 10 na kutoa clean sheet 2 kwa golikipa wao. Baada ya kutoka hapo wakasubiri kucheza mchezo mwingine. Mchezo mwingine wakacheza dhidi ya CBE kutoka katika taifa la Ethiopia, na mchezo ulifanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hapa wananchi Young Africans wao walikuwa wapo ugenini, na hatimaye baada ya dakika 90 wananchi Young Africans wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CBE. Hapo sasa watu wakasema tusubiri mchezo unaofuata. Mchezo uliofuata wananchi Young Africans, kwa watu wenye kumbukumbu wanakumbuka mchezo wao wakautoa, wakaenda kucheza katika dimba la New Amaan Complex kule Tanzania visiwani. Baada ya dakika 90 kumalizika, wananchi wakaibuka na ushindi mnono kweli kweli, ushindi wa mabao 6-0. Kwa hiyo unaweza kuona katika michezo ya awali kabla ya wananchi Young Africans kwenda kutinga hatua makundi, waliweza kufunga jumla ya mabao 16 kwenye mechi 4 tofauti tofauti. Hapo ndipo ambapo wananchi Young Africans wao wakakata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Wakawa wanasubiri makundi yapangwe wafahamu wanaenda kucheza na nani. Siku ya siku ikafika na makundi yakapangwa. Wao wananchi Young Africans wakapangwa kundi A zikijumlishwa timu 4 ambazo ni MC Alger kutoka Tunis, kutoka Algeria, wao Young Africans kutoka hapa Tanzania, TP Mazembe kutoka Congo DR pamoja na Al Hilal Omdurman kutoka katika taifa la Sudan. Hilo ndo kundi A ambalo liliundwa na timu 4, ambapo wao wananchi Young Africans wakiwa ndani. Wakasubiri tarehe ya kuanza kwa mchezo wa hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huo ulifanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, ilikuwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024. Wananchi Young Africans walianza karata yao ya kwanza katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kutoka pale katika taifa la Sudani. Katika mchezo huo wananchi Young Africans walikubali kichapo Mabao 2-0 katika mchezo wa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wako nyumbani wakapoteza chuma 2 dhidi ya Al Hilal. Wananchi Young Africans hawakukata tamaa, wakaenda kucheza mchezo wa pili. Huu mchezo ulikuwa kwa upande wao, walikuwa wapo ugenini dhidi ya MC Alger. Mchezo huo ulifanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mchezo wa pili mwananchi Young Africans baada ya dakika 90 akapoteza tena kwa chuma 2 akiwa ugenini. Wananchi wakarejea nyumbani, wakafikiria, wakatafuta namna ya kufanya. Mchezo uliofuata tena wakawa wanacheza ugenini dhidi ya TP Mazembe kutoka pale Kongo. Kwa watu wenye kumbukumbu wanaweza kuelewa kwamba wananchi Young Africans katika huu mchezo waliondoka mashabiki wengi kwa lengo la kwenda kuisapoti timu yao ili iweze kupata na ushindi mnono, lakini hatimaye siku ya siku ikafika, siku ya tarehe 14 mwezi wa 12 mchezo ukafanyika na baadaye dakika 90 wakatoka na ushindi wa sare ya bao 1-1. Kwa upande wa Young Africans goli ikifungwa na Prince Mpumelelo Dube kunako dakika za jioni kabisa. Wananchi Young Africans wao wakapata sare na wakaondoka na alama moja katika huo mchezo. Mchezo uliofuata wakauita duo die, wakazungumza ni mchezo wa gusa achia twende kwao. Wananchi Young Africans wakarejea kwenye mawindo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ukapigwa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Katika huu mchezo wananchi Young Africans ulikuwa ni mchezo muhimu sana upande wao kwa ajili ya kurejesha matumaini ya kutafuta nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kukutana na miamba kutoka Lubumbashi na wazungumzia TP Mazembe. Na mchezo huu wananchi Young Africans wao waliondoka na ushindi mnono wa mabao 3-1. Kwa watu wenye kumbukumbu wanaelewa kwamba katika huu mchezo wananchi wao ndio ambao walianza kuruhusu bao kwa mkwaju wa penalty, lakini sivyo kwa bahati wananchi wakarejesha goli na wakaweza kupata ushindi. Asubuhi wakaamka kwenye duka la Mzize, wakanunua mavazi yao na kufanya sherehe mbalimbali, wakaamini kwamba mchezo ujao wanaenda kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudani. Mchezo huu ulifanyika katika taifa la Mauritania na mchezo ulifanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na baada ya dakika 90 wananchi Young Africans wao wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Matumaini ya kwenda robo finali yakawa yanarejea. Matumaini ya kwenda robo finali yakarejea. Wananchi Young Africans mchezo wa mwisho wanakutana na MC Alger kutoka pale Algeria. Mchezo kila mtu ambaye anahitaji kushinda ili aweze kuvuka katika hatua ambayo yupo na kwenda katika hatua ambayo inafuata, kwa sababu wote wamepishana alama moja. Kwa hiyo kama wananchi Young Africans wangeshinda wangeweza kwenda katika hatua ambayo inafanyaje, hatua ambayo inafuata. Siku ya siku ikafika, dakika 90 zikaamuliwa, sio wananchi Young Africans wala MC Alger ambaye aliweza kupata matokeo katika huo ushindi, na hatimaye safari ya wananchi Young Africans kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikatamatika hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Waarabu wakaondoka na alama moja, wakampita wananchi Young Africans, wakamwacha anaendelea ama kuweza kurejea yeye katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Nikwambie tu kwamba jumla mabao ambayo wananchi Young Africans wameweza kuyafunga katika michezo mbalimbali wao ambao wameweza kuicheza katika ligi ya mabingwa msimu huu, wamefunga mabao 22, lakini wao wamefungwa mabao 6 pekee. Lakini baada ya kumalizika hayo yote, msimamo upo kama ufuatavyo: Al Hilal akiwa na alama 10, MC Alger akiwa na alama 9, wananchi Young Africans wao wakiwa na alama 8 na TP Englebert Mazembe wakiwa na alama zao 5. Kwa hiyo timu mbili katika kundi A ambalo wananchi Young Africans ambao walikuwepo zimeondoka timu mbili pekee ambazo ni Al Hilal kutoka Sudani dhidi ya MC Alger. Wananchi Young Africans wanarejea ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuweza kutetea ubingwa wao. Je, wananchi Young Africans wataweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC msimu huu ama ni vipi? Basi tuandikie komenti yako hapo chini, lakini pia unaweza kuandika kutokana na kile kitu ambacho umekisikia hapa. Je, Kwa safari namna ilivyo, walianza kwa kasi kubwa kufunga mabao mengi katika michezo tofauti tofauti. Je, unafikiri wananchi Young Africans walifeli sehemu gani? Tatizo liko wapi kwa namna ambavyo wewe uliweza kuona na michezo hiyo ambayo iliweza kufanyika? Je, walishindwa kuchanga karata zao vizuri? Wanafeli sehemu gani? Ama tuamini kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa? Basi tuandikie komenti yako hapo chini, lakini nikwambie tu kwamba siku zote inabidi ukutane na changamoto ili uweze kutatua na ujue ulikosea wapi na ufanye nini ili uweze kufanya zaidi na hapo ambapo wewe upo. Wananchi Young Africans wasikate tamaa, huu tu ulikuwa sio msimu wao, wasubiri katika nyakati nyingine watakuwa bora zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Jina langu ni Maunga Junior. Ukinikosa hapa unanipata Instagram, natumia jina moja tu, @officialMaungaJunior. Bye bye, endelea kubaki na Mpenja TV.